Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo Sports, leo kwenye Nyundo TV ni mimi Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila kona ya mtaa, kila kona ya vichwa vya habari kwenye sehemu tofauti tofauti, ambapo leo kwenye Nyundo Sports na habari kuhusiana na tajiri mkubwa kutokea Msimbazi pale na Kariakoo, ambapo tunazungumzia hapa Simba SC, Simba Soccer Club, Simba Sports Club, ambapo nini kimejiri kutokana huko kwenye maeneo viunga vya Msimbazi, ni kitu gani ambacho kimeweza kujili mpaka hivi sasa tunaizungumzia Msimbazi ama Simba Sports Club. Bana, Simba Sports Club tajiri wao ambaye hivi sasa ameweza kujengwa kwenye eneo la mwenyekiti wa bodi hapa, namzungumzia Mohamed Dewji Mo ambaye kwa kipindi kirefu takriban misimu minne mfululizo amekuwa akihudumu Simba kama mwekezaji ama mtu mwenye hisa asilimia 49 kwenye kikosi ama kwenye timu ya Simba Sports Club. Na hivi karibuni ameweza kujengua kwa kujiuzulu, kitu ambacho kiliweza kuzua maswali mengi kwa watazamaji, mashabiki wapenzi wa soka pamoja na wadau wa mpira wa miguu wa Tanzania. Ni kitu gani ambacho kiliweza kumfanya mpaka kajiuzuru? Wengi walitoa sababu ambazo kwa upande mwingine zilionekana za msingi kwamba ni FCC kulingana na mabadiliko ya Simba kuelekea kwenye mchakato wa mabadiliko, basi ililazimu Mohamed Mo Dewji kubadili mwelekeo wake ama kujiuzulu ili kuweza kupisha mabadiliko ya katiba mpya ama ya kikatiba kwenye timu ya Simba Sports Club ambayo inatokea Msimbazi na Kariakoo, huku wengi wakiona kwamba sababu hiyo imekuwa ni sababu ya msingi zaidi na sababu ambayo yenye tija kwenye timu yao. Vile vile moja kwa moja watu waliafiki na kukubaliana juu ya hilo, ila hivi sasa mambo yanaonekana kuwa kwenda tofauti zaidi na awali. Hapo yalianzia utofauti kwenye swala la kiusajili kuhamia kwenye matokeo, na moja kwa moja hivi sasa tumekuwa tukiona Twitter ikishambuliwa sana na maneno tofauti tofauti ikiwemo Instagram pia, ambapo pia awali hapo tulimshuhudia Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wa Simba awali akimsema tajiri huyo kuwa ni msemaji ama ni tajiri wa Instagram pamoja na Twitter. Je, Mo anatafuta umaarufu kama alivyosema Haji Sunday Manara, ama kuna kitu ambacho kipo ndani ya Simba hakijakaa sawa na hawajaamua kukiweka wazi kwa wapenzi na mashabiki na wanachama wa timu yao pamoja na wadau wa soka wa Tanzania hii? Hivyo basi mimi kama Linyo 169 the Kaka presenter kutoka Nyundo Sports, Nyundo TV, na kuletea kile ambacho kinajiri huko na kile ambacho kina maana zaidi, kile ambacho kinahitajika wewe kujua. Moja kwa moja nianzie hapa ambako tatizo lilipoanzia, lilianzia pale ambapo kwenye uwekezaji wa bilioni 20. Watu walipoweza kuhoji bilioni 20 zimewekwa wapi, wadau, wanachama wa soka na mashabiki wa soka wa Simba Sports Club hawakuliwekea mkazo, hawakutaka kujua umuhimu wa kwa nini kuulizia ama ni kwa sababu gani wanahitaji kujua ama kufahamika kujua juu ya bilioni 20 zinawekwaje ama zitakuwa zikihudumu vipi kwenye timu yao. Hilo walilisahau, ndicho kitu ambacho kinaonekana hivi sasa kuwa kimewafanya kuonekana kama ni watu ambao wameshikiwa akili ama walipotea kwenye sehemu ambayo ilipaswa wawe na uweledi ama uelewa juu ya kile ambacho hivi sasa kinaonekana ndio kinatia ugumu zaidi ama kuonyesha matokeo tofauti juu ya watu ambao walivyokuwa wanaamini awali ya hapo. Bilioni 20 mpaka hivi sasa hazieleweki zimewekwa kwenye akaunti gani, na mashabiki na wanachama wa Simba hawajajua bado ni bilioni 20 ziko mahali gani, ndio tatizo lilipoanzia hapo bila watu kujua. Hivyo hivyo pia uwekezaji wa Mo Dewji pia haukufahamika moja kwa moja ni kwa namna gani yeye anaweza kuingiza faida na kwa namna gani yeye atapata hasara. Kwa asilimia kubwa alionekana akiwa na kauli juu kuliko wale wenye asilimia 51 ya hisa kuliko yeye mwenye asilimia 49 ya hisa, kitu ambacho pia kilikuwa pengine kinaweza kuzaa tatizo na kimeweza kuzaa tatizo hivi sasa ambayo kimepelekea moja kwa moja matokeo ya uwanjani kusababisha watu kuhoji mambo hayo mawili juu ya namna gani bilioni 20 zimetumika, namna gani bilioni 20 wapi zimekwenda, na hiyo imeambatana moja kwa moja na ule usajili ambao ulifanyika baada ya kumuuza Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama ambao waliondoka kwa dau ambalo halikuwekwa wazi na moja kwa moja haikuonekana kwamba kiasi cha fedha hicho kimetumikaje kwenye timu, na kama iliuzwa, iliaminishwa kwamba waliuzwa kwa bei kubwa zaidi kuliko mchezaji yeyote aliyewahi kuuzwa kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine ama kwenda kucheza soka la kulipwa sehemu nyingine. Hivyo basi wanashabiki na washabiki na wanachama wa Simba Sports Club pamoja na wadau wa soka nchini Tanzania wamekuwa wakihoji vitu hivyo kadha wa kadha, na hapo hapo moja kwa moja sasa imekuja kuzua tafuruku ama tafrani juu ya pale Mohamed Mo Dewji alipotweet hivi juzi na kueleza kwamba Simba haina thamani ya pesa, hivyo na wao kuna na shabiki mmoja aliwahi kuuliza kwamba je, hapo Simba kuna tatizo? Na Mohamed Mo Dewji, tajiri huyo wa Mohamed Enterprises alijibu tatizo lipo, bila kuelezea tatizo ni nini. Hivyo basi wote tunaamini kwamba kupitia hayo majibu yake kadha wa kadha, na pia tulishawahi kushuhudia kwamba aliwahi kuzozana na mchezaji Clatous Chota Chama awali hapo kabla ya kuondoka, na ndicho ambacho kiliweza kusababisha kutia nguvu zaidi Clatous Chota Chama kuhama timu ya Simba Sports Club na kuelekea kule nchini Morocco kwenye timu ya RS Berkane. Hivyo hivyo basi tunaona kwamba Mo Dewji mara zote anapohusishwa na masuala kama hayo kadha kadha, basi jua kuna tatizo lipo ama kuna namna ambayo haiko sawa kwenye timu. Hivyo basi tunaamini kwamba kulingana na maneno hayo aliyotoa Mohamed Mo Dewji, tajiri huyo nambari moja kutokea Mo Enterprises, inatuaminisha kwamba kwa sasa Simba kuna tatizo, japokuwa hajaamua kuliweka wazi, na mpaka hivi sasa inasemekana kuwa mchakato wa mabadiliko wa kikatiba kuelekea kwenye mabadiliko ya mfumo inaonekana pia kwamba bado pia hawajaanza ama hayako sawa kwenye timu yao. Hivyo hivyo kwenye swala la usajili inaonekana pia wamebuma kwa safari hii na kuwaacha watani wao au wajadi kutokea Jangwani wakitamba zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo tupo kwenye harakati za kumtafuta Ahmed Ali ambaye yeye ni msemaji mkuu wa Simba Sports Club kuweza kupata juu ya nini ambacho kinajiri Simba Sports Club na pia kupata ukweli kuhusiana na hayo yote ambayo nimekuelekeza hivi sasa. Je, Mohamed Mo Dewji Enterprise ni ana nafasi gani ukitoa hiyo rais wa heshima, na ni kwa namna gani ana mchango kwenye timu ya Simba, na kwa nini mchango wake wa sasa hauna tija kama ilivyokuwa awali kwenye alivyokuwa awali mpaka timu ikapata mafanikio ya misimu minne mfululizo kuchukua makombe ya ligi kuu mara nne mfululizo na mengine tofauti tofauti kwa misimu hiyo. Hivyo basi Mohamed Dewji naye pia tutamtafuta moja kwa moja kwa online, usikae mbali na sisi, tutakuletea hapa hapa na utamsikia na atasema ni nini ambacho ama dukuduku lake ama ni nini ambacho kimejiri Simba Sports Club. Nikutakia usikilizaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo. Ni mimi Linyo 169 Kaka Presenter. Unaweza kunifollow Instagram kama Kaka Presenter, unaweza kunifollow pia Instagram kama Nyundo TV, pia kunifollow Facebook kama Nyundo TV, na nyuma ya kamera ni director wangu Lwambo TZ. Pia unaweza kunifollow Instagram kama Lwambo TZ, Facebook kama Lwambo Salum Lwambo. Nikutakie usikilizaji na utazamaji wa vipindi vifuatavyo. Shukran.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.